8.
Chapter 5, verse 18.
Wathesalonike wa kwanza
1 Thessalonians chapter 5, verse 18.
5:18. Mwenye aliona mbele asome.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. Tumshukuru wakati gani?
When should we give thanks to him?
Kwa kila jambo.
In all circumstances.
Ina maana kwa kila jambo,
This means that in all circumstances, whether things go well or they do not go well,
mambo yaende vizuri, mambo yasiende vizuri, usifaulu kwa masomo ama ufaulu kwa masomo, upate kazi, usipate kazi, upate renti, usipopata renti, kila hali yote utajikuta.
whether you don't succeed in school or you succeed in school, whether you find a job or do not find a job, whether you have rent or not, in all circumstances, give thanks to God.
Mshukuruni Bwana. Haleluya. Amesema nisiwakawize.
They said that I should not tire you.
Twende Habakuki.
Let's read in Habakkuk.
Hapo tumeruka vitu fulani.
We skipped some things.
Habakuki ni nabii.
Habakkuk, he's a prophet.
Usiende kumtafuta huko kwa Luka.
Do not go and look to look for him.
Tafuta kwa wanabii wadogo.
Go back in the Old Testament in the Young Prophets.
3 mstari wa 17 hadi 18.
Chapter 3, verse 17 through 18.
Soma tusikie.
Habakuki 3:17 hadi 18.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen. Kwa nini unasoma msimu? Ndo New Year. Lazima tusome mu Biblia. Basi soma. Kwa ndiyo.
Maana mtini hautachanua maua wala mizabibu.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Maana mtini hautachanua maua wala mizabibuni hamtakuwa na matunda.
Ndiyo.
Taabu ya mizeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. 18. Walakini mtamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Amina.
Amen. Mtu mwingine anaweza tusomea ingine lugha?
Can we have another person read in a different language? We'll read in English, Habakkuk chapter 3, verse 17 through 18.
Ndiyo.
Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crops fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God my Savior. Amen.
Neno hili linasema
This word says,
maana mtini au hautachanua maua
though the fig tree does not bud,
wala mizabibu hamtakuwa na matunda,
and there are no grapes on the vines,
nitamshukuru Mungu.
I'll give thanks to God.
Ndani ya nyumba hamna chakula, nitamshukuru Mungu.
In the house, there's no food. I'll give thanks to God.
Taabu ya mzeituni itakuwa bure
Though the olive crops fails,
na mashamba hayatatoa chakula.
and the fields produce no food,
Zizini hamtakuwa na kundi,
though there are no sheep in the pen,
wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
and no cattle in the stalls, just give thanks to God.
Shukuru tu Mungu. Kama ulikuwa nazo zimekufa, shukuru tu Mungu.
If you had stocks or sheep and they died, just give thanks to God.
Kama umepanda shamba haijapamba wala haionyeshe imehomba, shukuru tu Mungu.
Even if your farm shows no signs of growing crops.